Karibuni kwenye chaneli yangu. Leo nitakwenda kuwafundisha jinsi ya kukata sketi ya tight kama mlivyoiona kwenye thumbnail. Kwanza kabisa, kama kawaida, unakunja vipande vinne. Nadhani kitambaa mnakikumbuka, tulishona gauni la soro, kwa hiyo vimebaki vipande kama hivi. Hivi vipande nitavikunja viwe vinne.
Kwa ba mdogo.
Kama hivi viko viwili tayari, mnaviona hapa viko viwili.
We Bright.
Nitaongeza vingine viwili hivi hapa. Tutaviunganisha ili viweze kuwa vinne. Utachia sehemu ya zipu kama kawaida, inchi 2 au wewe mwenyewe utakavyoona, inchi 1.5, vyote sawa. Sketi hii ni simple kabisa kuikata. Kwanza pima urefu. Urefu ni 25. Utapima urefu kuanzia huku mpaka hapa. Hii ni 25 yetu. Sketi hii tunaiwekea belt. Kwa hiyo ni vyema ukapunguza kama inchi 1 kwa sababu utaweka belt kwa juu. Kwa hiyo tutapima 24. Baada ya hapo nyosha mstari ulionyooka. Tutapima kiuno. Kiuno ni 27. Kiuno, hebu tupime tuhakikishe. Kiuno changu nimenenepa kidogo, ni 28. Kwa hiyo ni 7. Unagawa mara 4 ambayo inakuwa ni 7. 7 yetu iko hapa. Unaongeza inchi 2 za kushonea. Hips zangu ziko hapa ambazo ni 37, mnaona hapa hivi. Hapa ni 37 na mimi navalia tumboni. Kwa hiyo kuanzia hapa kwenye tumbo mpaka kwenye hips ni 10. Kwa hiyo unashusha 10 kama hivi. Tunapima hips. Hips nimesema ni 37, 8.5, 8.5 inakuwa ngapi? 39, 9. Tufanye 9. 9, hii hapa 9 yangu. Inchi 2 ya kushonea hii hapa. Naunganisha kutoka kwenye kiuno kuja kwenye hips kama hivi. Unaona? Kwa jumla hapa ni ngapi? Ni 11. Lakini hii tight ni shift, unaona? Kwa tuna shift kidogo. Hapa ni 11, kwa huku chini tutaweka 9.5 ili iwe na shape la shift. 9.5 hapa. Then tutaunganisha mpaka hapa chini. Huu ndo mchoro wa sketi yetu ya tight kama mnavyoona. Mpaka hapa tushamaliza kuchora tight. Kilichobaki ni kukata tu. Tutakata kama ifuatavyo. Hii ni sehemu ya zipu na mpasuo, unaweka alama. Lakini pia datisi zetu zitakuwa kwenye 4. Kwa hiyo tunapima inchi 4 itakuwa hapa, kwa unaweka alama pia. Hii ni sehemu ya datisi. Linganisha vizuri vipande vyako vinne. Mpaka hapa tushamaliza kukata sketi yetu ya tight. Kwa muonekano baada ya kuikata itaonekana kama hivi. Hichi ni kipande cha mbele kwa hivi.
Hivi viwili ni vipande vya nyuma, vinakuwa viko viwili kwa sababu tutaweka zipu na tutaachia mpasuo. Mpaka hapo tushamaliza kukata. Usikose sehemu ya pili, jinsi ya kushona sketi ya tight. Asanteni kwa kunisikiliza.